Bwana Yesu asifiwe. Ndipo wengi watasema, kwa nini mwaka wote huu siku ya leo naongea hivi nikiwa kama mwinjilisti? Yale maasi yatafanyika usiku mpaka kufikia kesho, hata shetani atasherehekea mahali alipo. Mimba zitakazotungwa usiku wa leo kufikia kesho, shule nyingi watoto wataachika. Lakini yeyote yule ambaye atakuwa na ufahamu amlilie Mungu, uzima utapatikana. Tulivyoanza mwaka mpaka sasa mahali tumefika, ni kumwambia Bwana ni Ebeneza, sababu tumepitia mengi mazito, tumenenewa yale ambayo haya kwetu ni kama hatungefika mahali hapa, lakini Yesu mahali ametufikisha, yeye ni Ebeneza. Bwana Yesu asifiwe. Happy New Year. So unaona mudi ni huo tu. Kuna zile nguo ambazo zilishonwa wakati wa Krismasi, zingine wakamwambia na wewe New Year ikifika kama haija na, we. Sasa tunaenda maliza shamra shamra, na kesho ndio tarehe 1. Kesho ni hivyo. Ikifika tarehe 2 masikio yanaanza kuwasha. Ikifika tarehe 5 umeanza kupewa updates tayari, shuleni tunaingia saa siku fulani. Wewe nenda ukaswage, alafu tutapambana hiyo wiki ijayo. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho nimekimbizana nacho ni kimoja tu. Ahadi zote ambazo nilikuwa nimeletewa ripoti kutoka shuleni, nilikuwa nimeletewa pale na pale concerning school. Na I thank God. Hizo nimeng'ang'ana nazo hizo, sababu unajua ni kama kamkono kakifanya hivi umebaki wewe. Bwana Yesu asifiwe. Waimbaji, Mungu awabariki. Karibuni mkae. Wewe ambaye ungetamani kumshuhudia Yesu Kristo, labda una muda hujatutembelea, ama labda umekaa mbali na kanisa na saa hii umefika.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wapendwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Na wiki mbili sijakuwa hapa, nilikuwa niko nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu ameniongoza, nimefika salama kwenye nilienda na nimerudi salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimechukua salamu katika kanisa la Good News. Walisema nikifika huko niwasalimie. Je, mnazipokea?
Amen.
Kwa majina naitwa Make Gift. Ni hayo na Mungu awabariki.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namsalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana, nampenda Yesu sana. Kwa majina ni Agnes Chivatsi. Mimi ni mkaazi wa pale Matairini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimetamani sana kumtembelea baba yangu wa kiroho Pastor Chiko. Nina muda kiasi. Kuna wakati nilipokuja nilikuta ni hema tent. Lakini nilipoingia hata nimeuliza niingie na wapi. Nashukuru Mungu. Hakika huyu ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimetamani sana, isipokuwa tu mahali nashiriki huwa ni vigumu sana. Isipokuwa leo vile kuna kijana wetu ameaga kule, nikasema sitaenda, naenda matangani. Msichana wangu akaniambia nature, akaniambia mama, tusiende mpaka tuende tuabudu kwa Chiko ndio tuende kwa matangani. Bwana Yesu asifiwe. Hakika ninayo furaha kubwa kuona mtumishi Chiko mahali amefikia. Na mimi pia ninaomba niwe baraka katika hii kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Nimefurahia sana.
Karibu.
Hakika kuna Mungu mahali hapa.
Nashukuru Chiko amekuwa baraka kwangu, amekuwa akija kwangu kwa hizi maduka anatabiri na inakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Si wepesi wa kuja hapa, ni kwa ajili ya yale Mungu anatenda kupitia kwa mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nami nina neno ambalo nitawaachia katika Luka 18. Kama kuna ambaye ni mwepesi wa Biblia anisomee Luka 18.
Hamna mapesa Biblia. Luka 18 ngapi mama?
Anzia hiyo moja tu.
Tasoma. Akawaambia mfano ya kwamba imepasa kumuomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie hati na adui yangu na adui wangu. Naye akampa muda akakataa. Naye kwa muda alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, ijapo kuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. 7. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo Luka 18 huwa inanitia moyo na hata pia nawatia moyo ya kwamba haijalishi, unajua unapookoka usione kuokoka ni kama unakunywa chai ya maziwa. Hapana. Kuokoka kuna milima, mabonde, kuna miba, kuna kila aina majaribu. Lakini kama umeokoka, jifunze kupitia kile kitabu cha Luka 18. Huyu mjane alimwendeendea, huwezi jua ni miaka mingapi alikuwa akiendaenda, alipitia akiendaenda. Pengine yule tajiri, bila shaka kwa tajiri kuna gateman na kuna gate, pengine alikuwa akamzuia, lakini ilifikia wakati yule gateman bila shaka alikuwa akisema kuna mtu hapa mama anasumbua, paka yule kadhi dhalimu akaona hukumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi pia tunapitia wakati wa makadhi dhalimu, lakini makadhi dhalimu wetu kupitia kwa imani zetu watatupa haki zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi yale tunayopitia. Tunayopitia ni mengi, majaribu ni mengi, lakini Mungu akiwa upande wetu, ni nani atakuwa kinyume nasi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha niachie hapo. Nina mengi sana, nina mengi ya kumshukuru Mungu, nina mengi ya kuatia moyo, lakini barikiweni. Wakati wowote nitakuja, nataka niwe baraka kwa ujenzi wa hii kanisa.
Amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Barikiweni sana.
Karibu sana mamangu. Huyu mama huwa ananifanya nakuwa na afya tu. Kuna kitu fulani huwa anauza, hiyo kitu nikiona huwa hata anajua. Na rafiki yangu Nature huyo huniambia tu chukua, ndio hiyo. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wasalimu nyote kwa jina la Yesu.
Amen.
Basi nami nataka kumshukuru Mungu kwa ajili ya matendo yake makuu ambayo ameyatenda maishani mwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kusimama mbele zenu ni neema ya Mungu. Maana kuanza mwaka na kukamilisha ukiwa na Mungu si jambo la kawaida, inategemea neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nami ninayo sababu ni kwa ajili ya ulinzi ameachilia juu ya familia yangu, watoto wangu amewalinda.
Mwaka mzima nashukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutendewa si paka nisimame niseme Mungu amenibariki na gari, amenibariki na gorofa. Hata hiyo pumzi unayopumua unayo sababu ya kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi nataka kushuhudia jambo kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kitabu cha Mithali 3 mstari wa 5 inasema ya kwamba tumainie Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi mimi niko na watoto ambao wako shuleni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watoto wanne, kati hao wanne kuna wawili na walipia, wengine Mungu amenifanyia muujiza nasomeshewa bure. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa ambao ninawalipia, kuna yule mkubwa yule alikuwa anatakana kwa huu mwaka, yaani kwa ufupi akianza tamu 54,000 ziwe mkononi, ulipe ndo aanze masomo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini huu mwaka ukianza, yaani tamu yao watu wa university huwa waanzi tamu na Januari, tamu yao inaanza na September. Bwana Yesu asifiwe.
Hiyo yenu mnaanza na nini?
Sasa ikianza kule kunadaiwa, huku nako pia kwa Mungu kunataka. Bwana Yesu asifiwe. Cha ajabu mtumishi wa Mungu kapeni kakipatikana pale nyumbani kumtajia sijui kuna hili na kuambia tuangalie ya Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Pastor.
Sasa mimi zikipatikana zikija nishazipiga mahesabu, fulani anadaiwa fulani, fulani anadaiwa kiwango fulani. Napanga kabisa pesa ikipatikana natoa hii nipeane kwa huyu nijue nimebakisha huyu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini zitakapopatikana venye atakuruka utashangaa. Atakwambia ni kweli najua anadaiwa, lakini kuna hii ya Mungu. Nyumba inakaa hivi na hivi, kuna kitu fulani kwa ajili ya Mungu. Acha tufanye Mungu kwa kwingine atajitukuza.
Yaani unanisema ama nini?
Bwana Yesu asifiwe. Na katika hayo namshukuru Mungu maana nimemuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna kazi ya Mungu ambayo utaifanya iende bure. Asifiwe Yesu.
Amen.
Sasa katika kubariki huku kwa Mungu, Mungu naye kule kwingine akasema acha nikuondolee huku. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sikuwa natarajia, lakini kimuujiza tu.
Amen.
Kuna wakati nilikuwa mwanangu ameapply hii mambo na HELB. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imekaa karibu sijui ni miaka miwili. Kila nikimpigia nasema mimi mama nimejaribu, lakini ni kama hata pesa haijatumwa. Mwaka ukaisha, wa pili tukashika ukaisha. Sasa juzi nilikuwa nikiangalia news fulani hapo hivi, nikaona kitu kama kuna wenye walikuwa wameapply HELB kwa hizo miaka zilizopita kwamba kuna fedha ilikuwa imetolewa. Ikabidi nikampigia simu nikamwambia ni vipi huko? Kwani hujafaulu? Akaniambia mimi hata watu hata sijui nifanyeje, maana yake kila nikiangalia hakuna pesa yote imetumwa. Nikamwambia hebu nenda tena ukaangalie tena. Bwana Yesu asifiwe. Basi namshukuru Mungu maana alipoenda kuangalia akapata kuna 22,000 zimeingia kwa akaunti yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ambapo hiyo katika huu mwaka nilikuwa nimelipa kidogo yenye nilikuwa nimebakisha nilipopewa hizi. Kwa ufupi kwa huu mwaka kwa Grace na dewa 4,000 peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo namshukuru Mungu.
Amen.
Unapotoa ni kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mtu wa Mungu usifikiri na kazi, fanya kazi ya bure. Bwana Yesu asifiwe. Maana tutakapofanya ya Mungu, mimi huwa sauti namwambia tu Mungu, mimi nafanya hii yako. Huku kwangu utaangalia wewe. Na katika nimemwamini ni muda mrefu tangu nikiwa New Life, nilimwambia tu Mungu mimi najitoa kwako, haya yangu utayashughulikia. Na mimi nimemwona Mungu akinitendea. Kwa hivyo hata kama ni ugumu uko nao, hebu ondoa huo ugumu, jaribu Mungu na atakutendea, na Mungu atubariki.
Amen. Si huwa tunaelewana tukimjengea Mungu, mbona niruka hivi? Anasema tu mimi wanamruka. Lakini si Mungu pia naye anajitukuza. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nikivunjika moyo mimi sioni kama kuna kitu kitaendelea. Na ni kweli hapo hajasema urongo. Nione vielfu pale vimekaa tu. Eti hii atapelekewa huyu, hii ni yule. Sasa nikifika hapa nikiangalia haya nayo. Na saa hiyo unaweza kuwa ndio ukifika hapo ukiwa unaomba, baadaye kwa upepo sijui watoka na wapi. Katika ile ile katika lile. Alafu naambia sasa hapa si una unge nini tu. Alafu dakika kidogo una ni kama zio, kama rio lafanya namna hii. Lakini yote tunamshukuru Mungu. Mwache tu huyo, ndio iko sawa. Hapo hiyo pause iko sawa kabisa. Amen. Karibu mami. Na Mungu, happy new year.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena.
Amen. Amen.
Nasalimia kanisa katika jina la Yesu. Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amekuwa mwamba na kiongozi katika maisha yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuponya watoto wangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyo Brighton anaendelea vizuri, amepona kabisa, isipokuwa yule Anton ndo bado anatatizika kidogo, lakini ninaona ni kitu kinaendelea kufanyika juu ni zile makovu sasa ndo zinapasuka tena round 2 na kutoa uchafu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ninamshukuru Mwenyezi Mungu.
Naomba kuuliza hivi mama, ikipasuka, okay, ilikuwaje? Maana wewe unataja tu makovu, lakini mwingine ni nani mara ya kwanza kusikia hiyo sijui makovu makovu? Sasa waambie hapo ilikuwaje mpaka kwa nini hizo vitu hivyo? Nafikiri si huo ndio ushuhuda. Haya. Karibu, ilikuwaje mpaka ukafikaje mpaka tumefika hapo?
Ni zile majipu za zamani zenye zilikuwa zikifura, lakini ukizipasua hazitoi chochote.
Naomba nikusaidie, tusaidiane. Watoto wako walikuwa na shida gani mama?
Watoto wangu walikuwa, ule mwingine alikuwa akilala anajivuta tu siku mzima na kujikunja, yani halali kama watoto wenzake. Bwana asifiwe.
Hebu njooni hapa watoto tafadhali. Na hao wanaume kumbe ni mahandsome tu hivi. Haya, simameni pale na mama. Simama sasa, anasikia sawa sasa.
Huyu ndo anaitwa Brighton Ushindi. Hasa alikuwa ako na shida akilala usiku anajikunja, kisha baadaye akianza kujinyosha, yajinyosha kwa nguvu mpaka kama ako karibu na mwenzake anaweza mpiga teke mpaka akamwangusha. Na huwa anakesha kutafuna usiku mzima, yani halali, anakesha kutafuna na mwili unakuwa moto, kisha koo inamtatiza, hezi hata kumeza. Na yani akianza na ile mwili moto pia anahema kama mtu mwenye ako na asma. Sasa hiyo ndio ilikuwa shida hiyo, kutafuna, na akilala anajikunja, yani hanyoki, anajikunja kama tairi hivi, alafu akifunguka anafunguka hivi mpaka kama ako karibu na mwenzake anaweza mwangusha.
Yaani kama anashtuka.
Na anatafuna, na hata ukimwamsha kwa usingizi ukimuuliza ni nini atafuna, hawezi elezea, anakuambia sikuli kitu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, baada ya kumleta kwa maombi, Mungu aliendelea kumfungua. Sasa hii hana mwili moto na hajikunji tena na hatafuni na analala kama kawaida.
Na kumeza.
Ako sawa kabisa, yani hana shida kiufupi.
Pigia Bwana Yesu makofi kwa hilo. Tunampa Mungu utukufu.
Naona mwenyewe ukimwangalia mara ya kwanza hakuwa hivi, sasa hii ako sawa kabisa. Kwa hivyo huyu hana neno, namshukuru tu Mwenyezi Mungu na nasema Mungu abariki.
Yes. Amen.
Na huyu naye pia alikuwa na shida ya majipu ambayo amekaa nayo sana kwa muda mrefu, tangia akiwa na miaka 3 mpaka sasa ako na miaka 8. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini cha kushangaza ile majipu ilikuwa ikifura, unaiona ikiwa imeiva kabisa, lakini ukikata hivi haitoi usaha, inakaa tu hivyo, inatoa damu na baadaye inajifunga tu hivyo hivyo. Lakini namshukuru tu kwa muda wa kama miaka 4 hivi.
Kwa muda gani?
Juu hizo vitu zilimwanza akiwa na miaka 3 mpaka sasa ako na miaka 8. Hasa akawa anatatizika kwa hilo. Bwana asifiwe.
Amen.
Na pia ako na shida nyingine ya sickle cell anemia. Kusema ule kweli nimemshughulikia vya kutosha, maana hakuna mahali kwenye sikuenda naye huyu. Mpaka mara ya mwisho daktari aliniambia kama nataka huyu apone nitafute milioni 4 nimpeleke India, maana huko ndo atapona. Maana shida ni ile bone marrow ndo iko na matatizo. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa nikamwambia daktari mimi sina hizo pesa. Bwana asifiwe.
Amen.
Akaniambia basi itabidi atatumia tu dawa, kuna dawa zenye atakuwa akitumia lakini pia nazo ni ghali. Kusema ule kweli nilikuwa nampia hizo dawa, lakini kisha baadaye nikakuja nikakosa pesa, maana dawa zenyewe ziko ni ghali na kuzipata pia ni shida. Sasa ikabidi nikastop tu hizo dawa, nikawa simpei tena, akawa anaishi tu kwa neema ya Mungu. Bwana asifiwe. Lakini sasa alikuwa haezi kaa kama mwezi hivi bila kutatizika, anaweza damu tu ipotee hivi na aanze kufura. Bwana asifiwe. Lakini nataka nimshukuru Mwenyezi Mungu, baada ya kumleta mahali hapa, hiyo tumbo haifuri tena na ako sawa, ako tu vizuri.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo kuongezwa damu, kufenti, kufanya nini?
Ako sawa na kazi anafanya kama kawaida.
Na zamani alikuwa hawezi fanya kazi.
Alikuwa hata akicheza anacheza tu muda mfupi, na ukimlazimisha akicheza sana anaweza shindwa na kusimama, maana viungo zinachoka na zinakosa nguvu. Lakini sasa hii anafanya kazi mpaka mwenyewe nimwambie acha
Amen. Mwili una nguvu.
kabisa.
Amen.
Na hizi vidonda sasa hii, zile makovu zenye zile za zamani sasa hizi zinaiva tena, na ukipasua hivi inatoa usaha. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni muujiza mkubwa unaendelea kufanyika. Bwana asifiwe.
Amen. Na hayo makovu, samahani, hayo makovu yalikuwa yakikatwa yanatoka damu, na hivi sasa yanatoka tena majipu.
Kwa Inaanza tena kukatika, inakutoa usaha.
Na ikikatika kuna mea jipu lengine ama kuna baki. Manake zamani ilikuwa ikikata panatoka jipu lengine.
Hakuna mahali kwenye kuna mea jipu, ni hizo makovu tu ndo zinakatika zenyewe zikipasuka.
Ndio, pigia Bwana Yesu makofi kwa hilo, watu wa Mungu.
Kwa hivyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya hayo, na nitaendelea kumtumainia Bwana siku zote za maisha yangu.
Kwa hivyo hali tena yale matunda, sijui yale matunda ya damu, yani sasa hivi watu wangasima kama wengine.
Anatwanga sima kama wengine.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri kwa hilo.
Mimi sina mengi, ni hayo, na Mungu awabariki.
Sasa mama, kule uliambiwa milioni ngapi?
Ine
Sasa tuambie hapa ni milioni ngapi angalau tukati hata kamoja tumalize hii nyumba hii sasa. Hapo uliambiwa milioni ngapi hapa mama?
sijaitishwa hata shilingi.
Hata shilingi. Damu ya Yesu inatosha. Na waendelee kupona milele wanao mamangu kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Kwa hivyo mwanaume sasa anafanya kazi kabisa.
Amen.
Hebu chukua uzani. Aha. Mubarikiwe jameni. Na huyu Yesu ndivyo alivyo mwema na mwaminifu. Hivyo tu. Yaani maisha yangu mimi mwenyewe kula kwangu ni balaa. Kumbe nitaenda tafuta milioni 4. 4. Yaani milioni. Yaani mama ni shilingi 400 ama 400,000 ama ni milioni zenyewe? Milioni. Kwani huyu daktari? Lakini madaktari. Milioni ya kwanza. Laki yenyewe kuishika labda ni habahaba. Kumbe ifike milioni. Ndio hata pesa ikiingia pale ndani ya nyumba. Siku moja alikuwa amesema hizi ni za watoto sijui nini, kaambia alipokuwa ametoka nje. Sasa nikafikiria hii pesa hawa watoto si ni wa Mungu. Kwa hivyo ile nyumba ya Mungu, wakati huo upepo unakuja pa pa pa. Wajua watumishi kama nyinyi mko nyumbani, mimi sengine hutoka nikaketi pale. Alafu nikakuja hapa, alafu nikaangalia. Sasa mimi ninatembea tu naangalia. Sasa kuna ni kama mtu anaongea na mimi. Sasa wewe, sasa hii ni nini? Hii nayo ni nini? Hii nayo ni nini? Alafu Roho wa Mungu anamuingia huyo huyo mama, anakuja paka hapa. We, hii kanisa hebu ijenge. Unaona paka hii miti inaoza. Unaona hii itavunjika hii. Sasa ikivunjika utaanza na wapi? Naambia na ni kweli. Na ni kweli. Unaona imetoka hizi mushroom. Huwa kuna mushroom huko zinatoka huko kwenye hiyo miti. Anasema si mnaona hizi mushroom hizi? Hii hapa hapana hapana. Hapana pastor. Naambia sawa. Tumuombe Mungu. Haya, Bwana lete pesa. Bwana lete pesa. Alafu kwingine hapo si pesa zile pale zimetulia. Haleluya. Lakini nashukuru uzuri, mimi mwanangu, wewe ambaye hujaoa, naomba na kuombea tu upate mke, na wewe ambaye hujaolewa upate mume ambayo mkiongea mnaweza mkafika mahali fulani mkashikana, na huduma ya Mungu itasonga vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ukweli kabisa, kama si support yake huyo mama yenu huyu, nafikiri ni wale wa zamani nitasema, manake hata kama ni shilingi 20 tapigiwa simu. Sasa hapa tuanze na wapi? Achana na hiyo kwanza. Sawa. Hii ya mboga itakuwaje? Sijui wako huwa iko vipi, lakini mimi sisemi kwa kiburi. Nitasema kwamba nimepata dhahabu ama ni nini. Mke ambaye pesa awe nazo na asichukue. Watu wa kwao wapige simu waambie mimi siko kazini, mimi niko kwa mwenyewe, niliolewa. Kwa hivyo nyinyi mkitaka kile mnataka pigeni simu pale mahali.
Sijui mama yako unakata kabisa, alafu unamwambia mama mzee, basi sisi tumepeleka kule kuna hivi na hivi. Lakini hiyo ni serikali yenu. Lakini pia ukiwa mtumishi wa Mungu ni vizuri ukiwa unaweza mkaongea na mkaelewana. So otherwise, kwa kipindi hichi cha ushuhuda, Mungu wa mbinguni atubariki.